E bwana, moja kati ya sifa ambazo Diamond Platnumz amekuwa nazo na watu wengi wamekuwa wakimsifu sana kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya siku zote ni pale ambapo amekuwa akihakikisha kabisa kwamba anaweza kutoa misaada kwa watu ambao hawajiwezi na kwa watu ambao wamekuwa na uhitaji mkubwa sana. Diamond Platnumz kwa hilo bwana, amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanikisha sana na watu wengi wamekuwa wakimpongeza Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya na kile kitu ambacho anaendelea kukifanya siku zote. So bwana, Diamond Platnumz siku moja kabla sikukuu ya Idi aliweza kusema kwamba kesho inshallah baada ya sala ya Idi nitakuwa nyumbani Tandale nikitoa mkono wa Idi kwa ndugu zangu Waislamu. Zoezi hilo pia litafanyika Kariakoo likiongozwa na kaka yangu Richard Momo, lakini pia Kilungule ikiongozwa na Mkubwa Fella, lakini pia Morogoro Mkuyuni ikiongozwa na Bostale. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusema, lakini baadaye pia kwenye caption akaweza kusema kwamba inshallah kesho ndugu yangu Muislamu ukiwa maeneo ya Tandale, Kariakoo, Kilungule, pia Morogoro Kusini Mashariki, karibu katika mkono wa Idil Mubaraka. Lakini pia moja kati ya watu ambao waliweza kucomment ni Romy Jons akasema mashallah, lakini pia Queen Darleen akasema amin inshallah, Mungu akuzidishie. Basi baada ya kusema hivyo, watu wengi waliweza kumvaa Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akitoa misaada, lakini watu wakijiuliza, vipi Mzee Abdul? Mbona Mzee Abdul ni kama vile ametengwa, ni kama vile yeye hachukuliwi as mmoja kati ya watu ambao pia wana uhitaji wa msaada huo hapo, na watu wengi wakazidi kumwandama Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya, na watu wakiona kabisa kitu ambacho amekuwa akikifanya hakipo sawa, kwa sababu Mzee Abdul ni moja kati ya watu ambao wameweza kupambania maisha ya Diamond Platnumz, lakini pia akafika mpaka hapa ambapo yeye yupo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Diamond Platnumz kimekuwa kikimkwamisha sana, na watu wengi wakiamini kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao amekuwa akijitolea, lakini kwa upande wa swala la baba yake Mzee Abdul imekuwa kama vile imekuwa changamoto sana kwake. Sijajua Mzee Abdul ni kosa gani kubwa ambalo inatakiwa afanye, anatakiwa clear, ili mradi tu Diamond Platnumz awe sawa na yeye, ili ile misaada ambayo alikuwa akiipata mwanzo aweze kuipata tena. Na hapo watu wakawa wanajiuliza kabisa kwamba Diamond Platnumz inabidi abadilike, Diamond Platnumz inabidi afanye kitu fulani ili tu kila kitu kiwe sawa kwa upande wake. E bwana, moja kati ya sifa ambazo Diamond Platnumz amekuwa nazo na watu wengi wamekuwa wakimsifu sana kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya siku zote ni pale ambapo amekuwa akihakikisha kabisa kwamba anaweza kutoa misaada kwa watu ambao hawajiwezi na kwa watu ambao wamekuwa na uhitaji mkubwa sana. Diamond Platnumz kwa hilo bwana, amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanikisha sana na watu wengi wamekuwa wakimpongeza Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya na kile kitu ambacho anaendelea kukifanya siku zote. So bwana, Diamond Platnumz siku moja kabla sikukuu ya Idi aliweza kusema kwamba kesho inshallah baada ya sala ya Idi nitakuwa nyumbani Tandale nikitoa mkono wa Idi kwa ndugu zangu Waislamu. Zoezi hilo pia litafanyika Kariakoo likiongozwa na kaka yangu Richard Momo, lakini pia Kilungule ikiongozwa na Mkubwa Fella, lakini pia Morogoro Mkuyuni ikiongozwa na Bostale. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusema, lakini baadaye pia kwenye caption akaweza kusema kwamba inshallah kesho ndugu yangu Muislamu ukiwa maeneo ya Tandale, Kariakoo, Kilungule, pia Morogoro Kusini Mashariki, karibu katika mkono wa Idil Mubaraka. Lakini pia moja kati ya watu ambao waliweza kucomment ni Romy Jons akasema mashallah, lakini pia Queen Darleen akasema amin inshallah, Mungu akuzidishie. Basi baada ya kusema hivyo, watu wengi waliweza kumvaa Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akitoa misaada, lakini watu wakijiuliza, vipi Mzee Abdul? Mbona Mzee Abdul ni kama vile ametengwa, ni kama vile yeye hachukuliwi as mmoja kati ya watu ambao pia wana uhitaji wa msaada huo hapo, Na watu wengi wakazidi kumwandama Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya, na watu wakiona kabisa kitu ambacho amekuwa akikifanya hakipo sawa, kwa sababu Mzee Abdul ni moja kati ya watu ambao wameweza kupambania maisha ya Diamond Platnumz, lakini pia akafika mpaka hapa ambapo yeye yupo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Diamond Platnumz kimekuwa kikimkwamisha sana, na watu wengi wakiamini kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitolea, lakini kwa upande wa swala la baba yake Mzee Abdul imekuwa kama vile imekuwa changamoto sana kwake. Sijajua Mzee Abdul ni kosa gani kubwa ambalo inatakiwa afanye, anatakiwa clear, ili mradi tu Diamond Platnumz awe sawa na yeye, ili ile misaada ambayo alikuwa akiipata mwanzo aweze kuipata tena. Na hapo watu wakao wanajiuliza kabisa kwamba Diamond Platnumz inabidi abadilike, Diamond Platnumz inabidi afanye kitu fulani ili tu kila kitu kiwe sawa kwa upande wake. E bwana, moja kati ya sifa ambazo Diamond Platnumz amekuwa nazo na watu wengi wamekuwa wakimsifu sana kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya siku zote ni pale ambapo amekuwa akihakikisha kabisa kwamba anaweza kutoa misaada kwa watu ambao hawajiwezi na kwa watu ambao wamekuwa na uhitaji mkubwa sana. Diamond Platnumz kwa hilo bwana, amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanikisha sana na watu wengi wamekuwa wakimpongeza Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya na kile kitu ambacho anaendelea kukifanya siku zote. So bwana Diamond Platnumz siku moja kabla sikukuu ya Idi aliweza kusema kwamba kesho inshallah baada ya sala ya Idi nitakuwa nyumbani Tandale nikitoa mkono wa Idi kwa ndugu zangu Waislamu. Zoezi hilo pia litafanyika Kariakoo likiongozwa na kaka yangu Richard Momo, lakini pia Kilungule ikiongozwa na Mkubwa Fella, lakini pia Morogoro Mkuyuni ikiongozwa na Bostale. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusema, lakini baadaye pia kwenye caption akaweza kusema kwamba inshallah kesho ndugu yangu Muislamu ukiwa maeneo ya Tandale, Kariakoo, Kilungule, pia Morogoro Kusini Mashariki, karibu katika mkono wa Idil Mubaraka. Lakini pia moja kati ya watu ambao waliweza kucomment ni Romy Jons akasema mashallah, lakini pia Queen Darleen akasema amin inshallah, Mungu akuzidishie. Basi baada ya kusema hivyo, watu wengi waliweza kumvaa Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akitoa misaada, lakini watu wakijiuliza vipi Mzee Abdul, mbona Mzee Abdul ni kama vile ametengwa, ni kama vile yeye hachukuliwi as mmoja kati ya watu ambao pia wana uhitaji wa msaada huo hapo, na watu wengi wakazidi kumwandama Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya, na watu wakiona kabisa kitu ambacho amekuwa akikifanya hakipo sawa, kwa sababu Mzee Abdul ni moja kati ya watu ambao wameweza kupambania maisha ya Diamond Platnumz, lakini pia akafika mpaka hapa ambapo yeye yupo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Diamond Platnumz kimekuwa kikimkwamisha sana, na watu wengi wakiamini kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao amekuwa akijitolea, lakini kwa upande wa swala la baba yake Mzee Abdul imekuwa kama vile imekuwa changamoto sana kwake. Sijajua Mzee Abdul ni kosa gani kubwa ambalo inatakiwa afanye, anatakiwa clear, ili mradi tu Diamond Platnumz awe sawa na yeye, ili ile misaada ambayo alikuwa akiipata mwanzo aweze kuipata tena. Na hapo watu wakao wanajiuliza kabisa kwamba Diamond Platnumz inabidi abadilike, Diamond Platnumz inabidi afanye kitu fulani ili tu kila kitu kiwe sawa kwa upande wake.